Karibu sana katika sehemu ya 15 ya simulizi hii nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 14 tulishia pale ambapo baada ya mazungumzo na Zainabu na kukubaliana kwamba wikendi ijayo ningeenda kwao kwa ajili ya utambulisho, nilienda kulala sebuleni kwa ajili ya kusubiri asubuhi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 15. Asubuhi na mapema mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza kuamka. Nilijinyanyua kutoka katika moja ya sofa refu lililopo sebuleni hapo ambapo lilinistiri mno usiku ule. Niliuelekea mlango wa chumba changu na kugonga, na baada ya muda kidogo nilisikia funguo ikizungushwa ndani ya kitasa cha mlango huo, na hapo ndipo mlango ukafunguliwa. Nikaingia ndani humo ambapo nilikutana na Zainabu akiwa katika vazi la kanga. Nilimkodolea macho kumtazama dada yule ambaye umbo lake lilikuwa na mvuto wa hali ya juu kabisa. Nilijihisi matamanio ya kukamata mwili wa dada yule yakinijia kwa pupa, lakini ikanibidi nijikaze ili nisije kuharibu uaminifu kwa kufanya kitu ambacho Zainabu hakukipenda kwa wakati ule. Basi niliishia kumtazama tu kwa macho. Siku zote sikuwa nimewahi kabisa hata kuona sehemu ya shingo yake. Kwa hivyo siku ile ilikuwa ni bahati sana kwangu, ambapo moyoni nilifurahi mno na kutopata sababu za kujuta baada ya kuona mwili wa yule dada ulionoga ndani ya kanga ile. Za asubuhi, mke wangu mtarajiwa, nilimsalimia Zainabu kwa shauku. Salama kabisa mume wangu mtarajiwa, Zainabu naye akajibu kwa kitabasamu. Nikajaribu kumkumbatia kwa nyuma, lakini Zainabu hakukataa. Badala yake na yeye akaishikilia mikono yangu iliyozunguka kiunoni mwake na kukutana kwa mbele, yani kwenye tumbo lake. Alijawa na tabasamu. Vipi, umeamka salama kabisa? Niliongea maneno yale karibia kabisa na shingo yake, huku nikimfanya afiche fiche shingo yake kwa mabega yake kuzuia mtekenyo aliyokuwa anaupata kupitia pumzi yangu. Alifanya vile huku akiwa anajichekesha. Nimeamka salama kabisa. Usiku nilijilaumu sana kwa nini nimelala peke yangu. Kwa nini ulijilaumu? Nilihisi kukumisi Martin, alijibu vile huku akijipachua kwenye mikono yangu na kunigeuzia uso wake, yani tukatazamana. Martin mpenzi, Zainabu akaniita. Naam. Hivi ni kweli unanipenda? Akauliza swali lile huku akinitazama kwa makini. Yaani hilo halina shaka kabisa Zainabu. Tangu siku ya kwanza kukuona ndani ya gari nilichanganyikiwa mno juu yako, na ndiyo hapo upendo wangu ulipoanza. Niliongea kwa makini. Naomba tu, yaani nakuomba sana Martin, usije kuniacha wala kunitenda. Moyo wangu ushafunga breki kwako. Wacha wote wanitenge, lakini nibaki na faraja tu ambaye ni wewe. Bila wewe siwezi kuishi Martin. Nakupenda sana. Aliongea maneno ambayo yalinigusa moyoni. Ni vipi nimtende wakati maneno yake yalinigusa? Nilifurahi sana kuona msichana wangu wa kwanza ananipenda. Na baada ya maneno yale, kila mmoja alifanyia mwili wake usafi Na baadaye nilimsindikiza Zainabu stendi mara baada ya kunywa chai. Zainabu akapanda basi na kuelekea Mwanza. Na baada ya kuhakikisha basi alilopanda limekwisha kuondoka, niliamua kwenda ofisini ambapo niliendelea na majukumu yangu ya kazi hadi pale muda wa kazi ulipokuwa umemalizika. Nilifurahi kupata simu ya Zainabu kuniambia amewasili salama jijini Mwanza, na uzuri zaidi wazazi wake walikuwa wamekubali mimi nikajitambulishe baada ya kuwaeleza. Na hapo ndipo niliyasoma mawazo ya wazazi wa Zainabu kwamba yalikuwa ni kumuoza binti yao na si lingine. Kichwani bado niliendelea kuumiza kichwa juu ya kwenda kwangu kule. Je, itakuwa ni salama? Na vipi wazazi wake wataweza kunikubalia mimi ikiwa kuna utofauti wa dini? Niliyakumbuka mno maneno ya Yasini akieleza sifa za nyumbani kwao kwamba walikuwa ni watu wa dini sana. Iweje mimi ambaye si wa dini yao alafu niende kumuoa binti yao? Je, watanipokea? Mapigo ya moyo yalizidi kwenda kasi kila nilipokuwa na tafakari swali lile. Usiku wa siku hiyo ulipita kwa staili hiyo ya kimawazo hadi pale nilipopata usingizi. Siku iliyofuata sikuwa hata na hamu ya kufanya kazi. Nilienda kazini ndio, lakini sikuchukua muda mrefu kisha nikaondoka. Safari ilinichukua moja kwa moja hadi kwa mchungaji mmoja wa kanisani kwetu ambapo nilikuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza. Na bahati nzuri nilifanikiwa kuonana na mchungaji yule. Karibu sana kijana wangu. Alinikaribisha huku akinitolea kiti cha plastiki nje baada ya kubisha hodi nyumbani kwake na kupeana mikono kwa ajili ya salamu. Asante. Nilikipokea kiti kile kwa ajili ya kukikalia na yeye pia akakaa jirani yangu kabisa. Naam kijana wangu, karibu sana. Mchungaji yule aliyekuwa anaitwa Alphonse Tukieze alianzisha mazungumzo kwa sauti yake ya kukoroma mithili anafanya mahubiri. Asante sana baba mchungaji. Mimi na tatizo kubwa sana ambalo linanisibu. Nilianza kuongea. Ehe, mchungaji naye akakaa sawa kwa ajili ya kunisikiliza. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi hii nzuri ya maisha iitwayo Msimamo Wangu. Je, nini kitaendelea? Je, shida yangu kwa mchungaji ilikuwa ni shida gani? Na je, wazazi wa Zainabu walinipokea ili hali mimi ni dini tofauti au ilikuwa namna gani? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Msimamo Wangu. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1.